Kwa salafia mle ndani usikie hicho kinachotokea. Tumevamiana. Nilikupeni ile story kwamba jamaa mmoja aliingia msikiti mmoja, siutaji jina lake, mjini huko. Yeye ni maskini ansar sunna, akapiga ile anasali sunna tu ndo anasubiri kusali fardhi. Allahu akbar, akaja akapiga tai yake hapo. Kafunga kifuani. Sasa kuna mtu akaenda kinyume, akamtia mikono kwa nyuma, akamshusha chini, akasema msikiti wetu sie ni hapa. Ndani ya sala anamwekesha mikono huko huko. Kuna mmoja anatikisa kidole kwenye tahiyatu ndani ya sala, sala ya jamaa anatikisa kidole. Basi jamaa alimzuia kwanza mkono mle mle sala baba. Toa salamu kama unanibabaisha. Mkia wa mjusi eh? Bado ilikuwa wakati ule zile antena hazijaja. Maana sisi kuna na antena. Hatuvumiliani kabisa. Tunavurugana kila siku, tunaweka lile gap, ule mwanya tunaufanyaje? Tunaukuza mpaka nafika mahala sasa linakuwa jambo la ajabu sana. Mtu anachagua msikiti wa kwenda kusali. Zamani ukisikia adhana msikiti wote unaingia. Mpaka jamaa mmoja alitoka bara akasikia adhana msikiti wa Bohora pale mjini huku ndani huku, akaenda akaingia cha kutia udhu kumaliza tu, akaja jamaa mmoja akasema, baba, hii maskiti Bohora baba, sio maskiti Swahili, nendeni maskiti yenu Akatolewa. Lakini ilikuwa hapa ukisikia adhana unaingia msikiti wowote ule. Sasa tukifanya mchezo tutafika mahala pagumu. Tumalize bwana. Yaani pepo nzima wakaingia watu watatu. Ndio tunarudi kule kule kwamba sasa na wewe mwenyewe ujiongeze katika kutafsiri ile thalatha, manake thalathatu anwa'in. Watu wa peponi ni namna ngapi? Tatu. Maana Mtume salama anasema kwa ufupi wakati mwingine. Kwa hivyo watu wa peponi ni namna tatu. Dhu sultanin, mwenye mamlaka, lakini muqsitun, mtenda haki. Huyo atakwenda peponi. Ana mamlaka lakini anatenda nini? Haki. Ikiwa mamlaka kwa maana ya serikali, ikiwa mamlaka kwa maana ya utajiri, ikiwa mamlaka kwa maana ya uongozi ndani ya taasisi, ikiwa mamlaka katika namna yote ile, lakini yeye pale ndo mkubwa, bigi, the big boss, ndo anayefanya uamuzi pale wa mwisho, lakini anatenda haki. Huyo atakuwa mtu wa peponi. Ndio nasema wakati mwingine mashehe, tusikae tukashambulia tu viongozi. Ziko nazo hadithi hizi zinazozungumzia kuwa viongozi nao watakuwa na sifa za kwenda wapi? Peponi, lakini kwa sharti wawe ni watenda nini? Haki. Si huyu ukasema watu wa peponi namna tatu, mwenye mamlaka lakini mtenda haki. Tena muwaffaq, au kwenu ukasema muwaffiq. Muwaffaq eh? Au fe hajaitia irabu yote? Kaitia. Kwangu mimi hakuitia, lakini najua kwamba ni muwaffaq, mwenye kupatia au mwenye kuwafikishwa, mwenye kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu kulifanya jambo linavyotakiwa, ndio muwafaka, ndio ile wabillahi tawfiki, mwenye kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu kulifanya jambo linavyotakiwa. Anajitahidi, alafu na Mwenyezi Mungu anamwezesha kulifanya linavyotakiwa. Kwa hivyo huyu ni mtu wa peponi. Mwenyezi Mungu inshallah waingize, tukutane nao viongozi wa namna hii. Wa rajulun, na mtu mwingine rahimun, mwenye huruma, raqiqul qalbi, nyororo wa moyo. Moyo wake ni nyororo, si mgumu moyo wake, si mtu mwenye mahasira, mwenye matafrani, mwenye chuki. Moyo wake laini, nyororo, ana huruma na mwenye nyororo wa moyo. Kwa nani lakini? Likulli dhi qurba, kwa kila mwenye ukaribu na yeye, jamaa zake wote anawaonea huruma na anakuwa ni mwenye moyo nyororo kwao. Lakini wa muslimin, na kila Muislamu anamuonea huruma, moyo wake nyororo kwa Muislamu mwenziwe. Huyu naye ni mtu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Sasa hapa unaona wazi kwamba kuna kundi sasa au makundi katika Islam yamejitokeza, Waislamu wenzao wanaofanyia moyo mgumu, hawawi nini nyororo kwao, kwa sababu ya khitilafu tu za hapa na pale na mitazamo tu ya kwamba huyu kafuata rai, kafuata rai ile, finari jahannama, kilabu nari na hivi na hivi. Unamtolea salamu anafikiri mara 10 kuitikia, mpaka unapita unamaliza, yeye bado anaifikiria, nimwitikie nsimuitikie, ah nsimuitikie, nimwitikie nsimuitikie, huyu ana mashaka. Na wengine hata hatoi, akwambia mimi hata yule kumtolea salamu sitaki, kwani linasoma maulidi. Sasa akisoma maulidi maana yake ndo asitolewe salamu wapi?
Imekuja hoja kwamba msoma maulidi asitolewe salamu au asitikiwe salamu yake. Kwa kuwa wewe huyataki maulidi, sawa, hujakatazwa, kataa maulidi, pinga maulidi, jenga hoja za kukataa maulidi, lakini usikatae salamu ya msoma maulidi, wala usiache kumtolea salamu msoma maulidi. Haya ni maswala mbali ya tofauti zetu, na yale masala ya kutokutolea salamu ni kitu kingine. Yule Shia salamu yake sitaki, kwani akiwa Shia ndo manake asitolewe salamu au salamu yake isitikiwe? Wapi jambo hilo limesemwa? Hizi ni tofauti baina yetu Waislamu katika mitazamo. Ibadhi, Shia, Sunni, Ansari Sunna, Salafia, sijui Khurafi, Kadiria, Shadhilia, Nakshabandia, Shokshokia, zote hizi ni nini? Ni ikhtilafu za kawaida za kuvumiliana, lakini si kwa kufikia mahala ikawa hata salamu hamtoleani, hamchangamkiani. Come on, hiyo haipo. Shokshokia, mibawia, doriania na zije kila tarika, lakini mambo ya chuki baina yetu hayatakiwi. Muslim ndo jambo la msingi. Tumeelewana? Wa afifun mutaafifun, na mtu mwenye kujiepusha. Afifu ni mtu mwenye kujiepusha na mambo yote yenye mushkeli mushkeli, yenye matatizo, yeye anakaa nayo mbali, yani anakinyaa na dhambi, anakinyaa na nini? Na dhambi. Hataki yeye kuwa karibu na mambo ya uchafu na kutuhumiwa. Tena mutaafifun, ambaye hapendi ubaya. Mutaafifun, asiyependa nini? Ubaya. Si mtu mbaya yeye, hapendi ubaya, hata kama hakukubali we anakuacha tu kama ulivyo, lakini kusema ngoja nimkomoe, ngoja nifanye hivi, haingii huko. Anajiepusha na mambo machafu na si mpenda ubaya. Maana kuna watu halafu anaanza kukuwekea na mikakati ya kukuvuruga na kukukorofisha. Imeanzishwa madrasa pale, watu wake wa dhehebu gani? Salafia. Nitahakikisha inakufa. Kwani wale wanasomesha nini mle ndani? Sawa, watasomesha madhehebu yao, lakini watasomesha na Qur'ani, watasomesha na lugha ya Kiarabu. Tena wewe kwa nini ukaweke mkakati wa kuivunja? Ukisha kuivunja ile maana yake nini? Akija mtu akafungua grocery, akafungua bar, hasa lipi lina faida kwako? Usifike mahala ukawa wewe sasa ni mpenda ubaya, yaani una roho dhidi ya Muislamu mwenzio mpaka ya kuharibu kile kizuri anachokifanya. Hiyo sio. Hata kama mnatofautiana. Zanzibar tuna historia kubwa sana wanazuoni wetu wa zamani kwenye huu mji mkongwe. Kuna misikiti imejengwa na watu wa dhehebu jingine na imetumiwa na watu wa dhehebu jingine. Ukirudi kwenye kumbukumbu za ujenzi wa misikiti humu, kuna misikiti imejengwa na watu wa madhehebu nyingine na imetumiwa na watu wa madhehebu nyingine. Sana sana mji mkongwe wote ukirudi kwenye historia za misikiti utashangaa wewe, na bila ugomvi, bila ugomvi kabisa. Na msikiti imejengwa na dhehebu la Ibadhi ikatumiwa na Sunni. Kuna msikiti imejengwa na dhehebu la Sunni ikatumiwa na nani? Na Ibadhi. Kuna msikiti wamejenga Shia wakatumia Sunni. Ipo kabisa kote kote huko. Zamani mashekhe walikuwa wamekaa wanaangalia ile maslahi ya dini yetu. Sasa hivi wapi? Nenda we msikiti uliojengwa na Salafia, halafu nimemkuta mtu anaitwa Fisi, jina lake Fisi, na mwingine nimemkuta Nyoka, naambiwa wengine wanaitwa Chura, majina ya watu, na mengine yanatamkwa tu kwa mujibu wa kabila, kwa lugha ya kabila yao, ikitafsiriwa Kiswahili inakuja hivyo hivyo. Kwani mtu haitwi Bogoyo au Bogoyo ni utani? Chogo, kwani yule alikuwa anacheza mpira kiitwa Chogo Chemba lilikuwa ni jina lake lile au utani tu? Unaona Chogo, mtu anaitwa Chogo, Komo, Mashavu, kwani mtu aitwa Mashavu? Sio sifa, ni majina. Achilia mbali na ile anayejua albahari kule kwa Bibi Mashavu na Bwana Azizi, uacheni wivu wenye pingamizi. Kuna Mashavu jina la mtu hasa anaitwa Mashavu, Cheusi wako Kombo. Kombo ndo liko sana tena, wengine mpaka wanawake anaitwa Kombo. Wako. Haya, shurudi bwana. Mpaka bubu mmoja alikuwa anaitwa, akawa anashindwa kutaja jina lake, anashika koo, anashika na sehemu nyingine, anasema changanyeni.
Haya, twendeni bwana wewe. Eh? Wa an Iyadh bin Himar. Kaichokoza maksudi huyu. Are bhaiya kese hota. Wa an Iyadh bin Himar, na kutoka kwa Iyadh bin Himari radhiallahu anhu qala, Mungu amwiradhi kasema, huyu ni sahaba eh? Qala sami'tu, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, anasema ahlul jannati thalatha, watu wa peponi kuna namna tatu. Watu wa peponi kuna namna tatu. Kuwa naye ukaendelea kumpa nasaha ni bora kuliko kumkata ukamwacha mkono. Endeleeni, lakini endeleeni kuwapa nasaha. Kasema lakini ma aqamu fikum sala, muda ambao watasimamisha ndani yenu sala, hawajizuia watu kuabudu, misikiti bado inafanya kazi. Ndio kama hivyo unavyoona msikiti unafanya kazi, tunapata nafasi mpaka ya kusema. Manake hapa nimeyasema maneno, watu wengine wanaweza kusema sasa hivi shekhe atakamatwa. Lakini kwa namna nilivyoyasema sidhani kama kutakuwa na pingu. Sidhani. Kwa namna jinsi nilivyoyasema. Haiwezi kusema kwa kumshambulia mtu biaini, hii nimezungumza dini inavyosema. Sasa tena mtu hapo akikasirika na nongwa zake hatuwezi sio kwa mujibu wa ushabiki na kuvutwa na upande fulani. Ndio elimu inavyotaka. Simama kwenye elimu. Lile la ukweli liseme, lile ambalo halina haja ya kuliongezea chumvi usiliongezee chumvi. Nenda namna hiyo, heshima yako mpaka utakufa. Kwa wale wenye kujua wataendelea kukuheshimu. Na kwa Mwenyezi Mungu inshallah tuko salama sote. Na Mwenyezi Mungu atusamehe pale tunapokosea, maana sisi ni binadamu, hatujakamilika, eh? Hao wanakuchukieni kinyume cha ile mnawapenda na wao wanakupendeni. Kwa hivyo msingi wenu unakuwa chuki. Ndo yale ya kusema kuwa ukizitawala nyoyo umetawala viwiliwili, lakini ukitawala viwiliwili si lazima kuwa umezitawala nini nyoyo. Viongozi wazuri ni wale wanaopendwa na watu. Hana walinzi, hana mabodyguard, hana escort, hana chochote, lakini akitembea kwa miguu ndani ya kilomita 1 anaweza kusalimiwa na watu 50. Yule ana mavingora na mabodyguard na kila kitu, akishuka akitembea tu kwa miguu watu wasema kisha fukuzwa nini? Ndio kikubwa hicho. Hawana hata habari naye. Yeye mapenzi yake hayapo kwa watu, na watu hawana mapenzi na yeye. Wako kwenye lile la kuogopa ule utaratibu tu uliowekwa. Yule si kiongozi mzuri. Kiongozi mzuri ni yule ambaye yumo ndani ya nyoyo za watu na watu wamo ndani ya moyo wake. Yule ndio kiongozi mzuri, na kwamba ataishi akiwa na heshima sawa sawa, kwamba ana madaraka au hana madaraka. Dini ndio inapotuambia wala tumsemi mtu, msije mkamnyoshea vidole fulani huyo anasemwa na Sheikh Msabah. Mimi simsemi mtu, mimi nazungumzia hadithi inavyozungumza. Kwa washiraru aimmatikum, nani wanataka kuongeza chumvi? Kuna kawapenda wale anaowaongoza na wao wakafanyaje? Wakampenda. Huyo ndio kiongozi mzuri.
Viongozi bora wenu nyinyi ni wale ambao mnawapenda na wanakupendeni. Isipite chuki baina yenu, yapite mapenzi baina yenu. Kiongozi anayependwa na yeye anawapenda watu, maana mapenzi yawe ni mutual, ya pande mbili, sio apendwe yeye alafu yeye asipende watu. Yeye apendwe na watu awapende, awaone huruma, awathamini, ajue umuhimu wao. Yeye anasubiri asalimiwe na kushangiliwa, lakini kusalimia watu hataki. Na anasalimia watu pengine katika kitu kilichokuwa rasmi tu hivi, wakimaliza pale basi hana habari. Tumefahamiana? Yeye awapende watu na watu wafanyeje? Wampende. Iwe pande zote mbili kuna jambo hilo. Hilo la kwanza. Kwa hivyo tuhibunahu, mnawapenda nyinyi, wa yuhibunakum, na wao wanakupendeni nyinyi. Kwa hivyo kiongozi anayependwa na raia au anayependwa na anaowaongoza katika eneo lolote ile ni kiongozi mzuri. Na yeye vile vile awe anawapenda anao nini? Anaowaongoza. Baharani umeanza kumtolea mfano mtu ambaye hayupo hapa. Haya bwana, nitaleta posa basi kwako. Watusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, na mnawatakia rehma na wao wanakutakieni nini? Rehma. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hivyo kutakiana rehma ndio salla ala. Nyinyi mnawatakia wao rehma na wao wanakutakieni nini? Rehma. Wanakuombeni dua na nyinyi mnawaombea nini? Dua. Hawa ni viongozi wazuri sana. Lakini sio ile kiongozi akitajwa tu nani fulani. La. Maneno ya zamani Yasini yake. Ile Yasini yake ilikujaje mzee? Hebu tuambie kwa nini watu wanaambia Yasini yake? Yasini na nini apewe yeye mtu? Lo, Yasini yake. Po, na unatema mate pembeni. Ndio zilikuwa desturi zamani, zimekufa kufa siku hizi. Isiwe yule ambaye akitajwa watu wanafikiria mabaya tu, hawana furaha, wanakunja nyuso. Ni yule ambaye akitajwa watu wanamuombea dua, wanamtakia kheri, na yeye akitajwa watu wanaombea dua na kuwatakia nini? Kheri. Huyo ndio kiongozi mzuri kabisa. Na mgao ni kwamba sinia moja watu wanne ndio wastani wa walaji, lakini wakipatikana kama mimi hata wawili kwa sinia moja wanaweza wakaenda, lakini wastani ni wanne kwa sinia moja. Wewe ukapanga sema jamani, samahani sana bwana, chakula kidogo huko, kwa hiyo naomba watano watano hapa, ukaongeza mmoja mmoja, kutaka zile sinia ulizopewa zisitumike zote, na nyingine ukaita bajaji ukazipeleka nyumbani, au ukachukua ndoo ukamimina kwenye ndoo ukafunika ukaondoka nayo. Sasa wulu lile ulilosimamia hukulitendea nini? Usije ukachukua viongozi tu, manake mashehe wetu nao wakati mwingine tunapata mitihani. Unamkuta kwenye membara, kwenye mawaidha, yeye kazi yake kusakama viongozi wa serikali tu na chama tawala, kama vile uadilifu ni wajibu wa watawala tu. Hatukatai watawala wana wajibu wa kutenda haki, lakini isiwe peke yao, si ndo ahli familia zao. Humu misikitini sisi mbuzi tu wale wanaokuja kutoka sasa hivi, nafikiri karibu watakuja, eh? Si watu washamaliza hija kule, kuna meli ya mbuzi iko njiani imeshawapakia inakuja zake. Nisikilizie vishindo. Imamu mmoja akamrusha kwenye kibla, muadhini karusha kwenye membari, alafu sema tuzungumzie waliobaki. Si mmepewa kusimamia, mnashindwa vile vile. Sawa. Kwa kuwa natolea mifano ya kula, we kaa na njaa wiki moja alafu nipate taarifa utakuwa vipi? Sababu wewe mwenzangu hupendi kula, nimepata taarifa hizo. Kwa hivyo naomba ukae na njaa kwa wiki moja. Hiyo. Kanzu zinakuja, zilikuwa zishavaliwa lakini zimekoshwa, zimefuliwa vizuri, zimenine, gaweni. Mtu anachukua 10 zake peke yake, hafu anatafuta zile nzuri nzuri, anaweka kwa sababu bakia mbaya mbaya. Sasa kuna kanzu za sadaka hapa, anayetaka aje. Tunayo haya. Nataka nikwambie, wakati mwingine Ukikaa na matajiri wa Kiislamu faragha, halafu kwambia jamani, mbona hamsaidii Uislamu? Wako watakaojitetea na wakikupa hoja unaweza ukaona haya, Sheikh fulani tunamsaidia kesi fulani, lakini naye ana matatizo fulani. Mwalimu fulani tunamsaidia kesi fulani, lakini ana matatizo fulani. Tusisakame watu. Mimi sipendi sana kusakama makundi. Mimi napenda kukaa kutazama tatizo la jumla kwetu, kila upande liko wapi. Kwa upande wetu wanazuoni tuna changamoto zetu, kwa upande wa matajiri kuna changamoto zao, kwa upande wa viongozi kuna changamoto zao. Sasa ni bora kukaa kwenye vikao mkazungumza changamoto za pande zote, halafu mkasema tunazitatua vipi hizi. Nyie mashehe mna mazuri yenu, mnajua kutumia midomo vizuri sana, lakini na nyie mna kasoro zenu. Mmoja mnapenda kuoa na kuacha, na mnaoa mazigo hanganga hanganga, mna watoto tele tele, hamwahudumii. Tutanuna tukiambiwa, lakini ukirudi kwenye utafiti unaweza kukuta hiyo nayo ipo. Halafu ni wepesi sana kwa akina mama. Shekhe, na swali nauliza, anatikisa kifua, uliza bi mkubwa, uliza, unasogeza kichwa. Haidhuru si wote, lakini tumo katika mitihani vile vile. Hasa yakizungumzwa yetu haya inakuwa tatizo. Tutaka tuzungumze ya wengine tu, hasikatai, na kwa wengine kuna matatizo yake, lakini ni vizuri kukaa yakatazama matatizo kila mahala katika kutafuta ufumbuzi na kutengeneza kitu kinaitwa solidarity, ule umoja wa mshikamano, mshikamano wa kweli wa kufanya kazi. Lazima tukubali kuzungumza kasoro za pande zote. Bila shaka si lazima hadharani, mnaweza mkakaa mkajifungia, lakini bora kuelezana kwamba kwa mfano nyinyi watu wa tarika mna mazuri yenu, lakini mnapenda sana ubwabwa nyinyi. 1, 2, 3, 4. Na nyinyi watu wa sunna mnaojiita watu wa sunna mna mazuri yenu, lakini mafedhuli sana nyinyi, hamheshimu wenzenu. Mnaambiwa kasoro zenu, na mnaambiwa kasoro zao, na nyinyi kasoro zenu. Na nyinyi kamisheni ya wakfu mnapenda kujitokeza mbele tu penye itifaki, huku chini kwenye matatizo hamshuki. Wanaambiwa mkenda hivyo, kila mmoja akaambiwa lake, halafu mkakaa kweli kwa nia safi, mnaweza mkafika mahala mkatengeneza ule mshikamano wa kweli, lakini iwe with spirit, solidarity spirit, moyo kweli wa kutengeneza mshikamano, sio ule ukishaambiwa ukitoka nje unanuna, Sheikh Msabah kanambia vile atakiona na mimi na kasoro zake nazijua, kesho nakwenda kwenye member kuzisema. Katika hali kama hiyo tutakuwa hatuwezi kutengeneza kitu chochote. Turudi, kamkumbuka Mwenyezi Mungu faragha, khalian, peke yake, alone, faragha, peke yake, kakaa anamkumbuka Mungu. Na neno dhakara hili nimesema mara nyingi na nakumbusha kwamba katika lugha ya Kiarabu linaleta maana mbili, Kiarabu cha fasaha. Dhakara kutaja na dhakara kukumbuka. Kutaja maana yake sasa kutamka kwa ulimi, na kukumbuka kuja wazo kwenye kichwa chako. Kwa hivyo dhakara Allah kamtaja Mwenyezi Mungu, au dhakara Allah kamkumbuka Mwenyezi Mungu. Lakini mimi napenda zaidi kusema kamkumbuka, kwa sababu ukitaja tu bila kukumbuka nguvu yake inakuwa ndogo, lakini ukikumbuka bila kutaja ina nafuu, lakini ukikumbuka na kutaja itakuwa ni bora. Kwa hivyo tunachukua neno kamkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu na sisi binadamu tuna tabia ya kumsahau Mwenyezi Mungu. Tunasahau kabisa kama yupo, na kitu ambacho hakiko mbele ya macho yako kukisahau ni jambo la kawaida. Kinakuwa mbele ya macho yako na kuna wakati unakisahau, unasahau kabisa wewe mwenyewe. Watumiaji wa miwani wakati mwingine anakuwa na miwani kaitia mfukoni, alafu anaanza kuitafuta, miwani yangu iko wapi? Miwani yangu iko wapi? Iko hapo mzee mfukoni. Ala uzee, Keshaisahau. Au kaiacha juu ya meza, anatoka nje baadaye, miwani yangu nimesahau. Ingekuwa macho yanatoka haya yanakaa akiba mfukoni, pia tungeyasahau. Kwa hiyo binadamu kusahau ni jambo lipo katika tabia yake, na kumsahau Mwenyezi Mungu usiyemuona ndo kabisa lipo. Basi akamkumbuka Mwenyezi Mungu khalian, faragha, peke yake. Matokeo yake fafadhat ainahu, Yakafurika macho yake kwa machozi. Fadha ni kufurika, yani kutoka machozi, au kwa neno jingine kububujika, kumwagika, kumiminika. Macho yake yakamiminika machozi, au yakafurika nini? Machozi. Yani akamkumbuka Mwenyezi Mungu katika hali ya faragha mpaka akalia. Lakini kumbuka neno khalian, faragha, sio kulia mbele za watu, haikatazwi, lakini daraja kubwa ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu ukalia faraghani peke yako. Sasa pale unakuwa mbali na mambo ya kujionesha ria. Hiyo inakuwa ibada yake ni kubwa zaidi kuliko kulia mbele za watu. Na waungwana wengi hata wakiwa na misiba mbele za watu huwa hawapendi kulia, lakini akikaa faragha anaweza kumbuka akalia kuliko akiwa mbele za watu. Mbele za watu wakati mwingine anazidiwa tu, ndio kinakuja kile kilio. Kwa hivyo akamkumbuka Mwenyezi Mungu kwenye faragha, yakafurika macho yake machozi, yani yakamwaga mchozi. Mtu wa karibu kabisa hajui kwamba hapa fulani kapewa kitu gani au kapewa nini. Kwani mikono hii ina ujuzi wa kujua mkono wa kulia umefanya nini, mkono wa kushoto umefanya nini? Katika hali ya kawaida haikusudiwi mkono kwa maana ya mkono kujua, inakusudiwa mtu wa karibu asifahamu kwamba huyu amesaidiwa. Tunarudi kule kule kusema si kila neno katika aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallam inaleta maana ya kwanza, wakati mwingine kuja maana ya pili, wakati mwingine maana ya nini ya tatu. Hapa ni kinaya ani sirri, linafumbiwa jambo la siri, kwamba patokee siri kiasi ambacho mtu aliye karibu pia asijue kama hapa pametolewa nini sadaka. Ziko sadaka za kutangaza, lakini ziko sadaka za kuficha, na hasa ikiwa unamsaidia mtu binafsi au unampa sadaka mtu mmoja tu mwenyewe, ni vyema kuifanya ya kuficha kuliko kuitangaza. Tumesema kwanza kuna choyo, pili kuna mambo mengine ya kudharaulika, tatu inaweza kuwa kuna ria. Kwa hivyo kila ukificha itakuwa ni bora zaidi kuliko kuitangaza, hasa kama unampa mtu personally, yani mtu mwenyewe binafsi. Na kwa sababu huwezi kutoa sadaka ukawapa watu wote, hiyo inakuwa ni tabu. Kwa hivyo kuna siku utampa huyu, kuna siku utampa yule, kuna siku huyu umpi, eh? Kwa hivyo katika hali hiyo kila ukificha inakuwa ni bora bora zaidi. Kwa hivyo hata la taalama shimalu, mpaka usijue mkono wake wa kushoto, matumfiku yaminu, kinachotolewa na mkono wake wa kulia. Na kaonesha hapa mkono wa kushoto sio wa kutoa, wa kutoa ni mkono wa nini? Wa kulia. Kwa adabu zetu mkono wa kulia ndo wa kumpa mtu kitu. Usimpe mtu kitu kwa mkono wa nini? Wa kushoto, mpaka iwe labda wa kulia una tatizo, umevunjika, umekatika, una vidonda, una hili, au tuseme kuna zogo kubwa, au mahala umekamata hivi kitu kwa mkono wa kulia, huna namna, unaweza ukatoa kumpa kwa mkono wa kushoto, kwa sababu hiyo imekulazimu. Lakini katika hali ya uhuru wa kutumia mikono yote miwili, mkono wa kulia ndio mkono wa kukabidhi kitu. Tumeelewana? Daatu mraatun, kaalikwa, kaitwa na mwanamke, na si mwanamke tu gumegume, dhatu mansabin wa jamalin, mwenye hadhi na urembo, mwenye hadhi na urembo. Yaani mwanamke yenyewe haachiki, ukimwacha utajing'ata vidole, afana alek, kufa hakuna break. Dhatu mansabin, mwenye hadhi, jamii inamkubali, ana cheo, ana utajiri, ana heshima safi, na pengine dege la mtume halina mwenyewe, halina mwenyewe dege la mtume, vijana wanasema halina lipo lipo tu, linahitaji kumwagwa maji. Taratibu ndio hizi za kufundisha. Dhatu mansabin, almansab manake cheo, hadhi. Unajua wanaume na sisi katika kuchagua unatazama vitu vingi. Hasa anazitaja Mtume sifa mbili, moja mansabin, kwa maana ana nafasi katika jamii, ana cheo, halafu wa jamalin, na halafu ana urembo mzuri. Maka linaweza kuwa lina cheo halafu ukilitazama ukalifananisha na mjombako likawa halina maana.
Au anaweza kuwa mrembo lakini lofa, ananuka umaskini, anakuomba pesa ya kibiriti. Balaa nyingine. Lakini ana mawili, anajitegemea kila kitu, zari la mentali wanaposema vijana. Lakini alafu ukimwangalia roho yako inatulia. Akaitwa na mwanamke mwenye hadhi, mwenye cheo, mwenye fungu, mwenye kipato, mtu wa jamalin, na halafu anatazamika mzuri, humwangalii mara moja ukashiba. Faqala, bwana yule akasema, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mungu. Nikikuwa simuogopi Mungu, ningeuleta mwili, lakini Mungu anatisha, katukataza haya. Kwa ile hofu ya Mwenyezi Mungu ikamzuia yeye asifike huko. Naye mtu kama huyu atakwenda kukaa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli zaidi ya kivuli hicho. Daraja hii ngumu. Abba, wamependana fillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yaani mtu na mtu wamekuwa marafiki, wamekuwa washikaji, wamekuwa watu wa karibu sana, lakini sababu iliyowakutanisha ni Allah. Ama wamekutana msikitini, wamekutana kwenye darsa, wamekutana kwenye jambo la kheri. Kwa hivyo mshikamano wao umekuja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu nyingine zote. Watu wanajenga urafiki kwenye biashara, wanajenga urafiki kwenye michezo, na wengine wanajenga urafiki kwenye mambo ya kihuni pia. Lakini hawa urafiki wao na mapenzi baina yao, mshikamano baina yao umekuja kwa ajili ya jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kawafanya kama mtu mmoja. Hawa ni wawili, sikasema rajulani. Kwa tungehesabu orodha wangekuwa wanane tena, sio saba. Lakini nasema kila mmoja katika hawa atakuwa katika kivuli chake siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Ijtamaa alaihi, wamekutana kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, watafaraka alaihi, na wamefarikiana kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Yani lililoweka pamoja ni jambo la kheri la dini, na walipokuja kutofautiana, mmoja kafa, mwingine kabaki hai. Maana hilo ni jambo aliloamua Mwenyezi Mungu. Au mmoja kasafiri, mwingine kabaki nchi ile, au mmoja kapata tatizo kafungwa jela, au mmoja kasafiri kenda kamia mji mwingine. Lakini lililowatenganisha sio ugomvi baina yao na chuki, ni kitu kiko nje ya uwezo wao. Ijtama alaihi watafaraka alaihi, wameungana kwa ajili ya jambo la Mwenyezi Mungu na wameachana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huyo naye mtu wa namna hiyo atakuwa kwenye kivuli hicho. Sasa kuna watu wanakuwa ni watu wa klabu ya mpira, hatuwakatazi sana, lakini kalbuhu muallaqun bil klabu za mpira, fil klabu za mpira. Asubuhi ndo mwanzo kufungua, pana draft analitoa, pana keramu anatoa, pana zumna anatoa, anafungua madirisha, pana vumbi anapangusa. Muallaqun bin nadi, moyo wake umefungamana fi nadi, na klabu ya mpira. Wengine maskani tu, anaamka mapema, haendi kusali alfajiri, jua halijachomoza kishafika maskani, kaka kitako. Mwingine moyo wake umefungika na vibaraza, kwenda kukaa vibarazani, wauza kahawa. Mwingine moyo wake umefungika na kuzurura tu mitaani. Lakini huyu qalbun muallaqun bilma fil masajid, yani umefungika misikitini. Yeye anaona raha habari za msikiti. Hata akija kaulizwa, mjomba yuko wapi? Hebu mtazame msikitini hapo, ndo pahala pake hapo. Inakuwa kazi rahisi, anapatikana wapi? Msikitini. Kama ni msikiti huo huo uko karibu na nyumbani kwake sawa. Kama ni msikiti mbali mbali, anaifuata. Akasema fil masajidi, katika Misikiti mbali mbali mbali, si lazima msikiti mmoja tu, lakini moyo wake uko na misikiti. Yeye anapenda msikiti kuliko kitu chengine chochote. Na huyu anakuwa ana nafasi kubwa ya kujiepusha na dhambi. Hatusemi kuwa dhambi hazipatikani mtu akiwa msikitini, lakini uwezekano wa kupatikana dhambi kubwa kubwa na nyingi katika maeneo ya msikiti unakuwa ni mdogo kuliko maeneo mengine yoyote. Kwa hivyo naye anaingia katika hao watu saba watakaopata kivuli siku hiyo ya Kiyama.